Na mafuriko imefikia 32, jambo ambalo limezua hofu kote nchini na kusababisha wito wa dharura kwa serikali kuhamisha wakazi walio katika maeneo hatari. Akihutubu wakati wa mahafali 48 katika chuo cha misitu cha Kenya, Kenya Forest College Londiani, kaunti ya Kericho, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameitaka serikali kuwaokoa walio katika maeneo hayo na kusema kuwa majanga hayo yanachangiwa na ukataji miti ovyo. Waziri wa Mazingira Daktari Deborah Barasa amesema wizara yake inashirikiana na idara ya hali ya hewa ya Kenya kutoa taarifa za onyo la mapema kila siku kwa wakazi walio kwenye maeneo hatari, huku akihimiza jamii kuacha kuishi karibu na mito na mabonde hatari.
Mumesikia mambo ya Marakwet. Tuna warai wa Kenya ambao wanaishi katika sehemu zenye aidha misitu imeharibika au zina uwezekano wa uporomoko wa udongo, wasaidiwe kwa huu msimu wa mvua nyingi kukaa kwa mahali ambayo iko salama. Leo nimeona kwa news kwamba kule Kapedo pia tumekuwa na landslide na watu wawili wamekufa, kuongezea wale wamekufa Marakwet. We want to encourage that these landslides happen where trees have been destroyed or not planted at all. So Mama Deborah na wizara yako, map out all such high-risk areas and do a Marshall Plan to plant trees to enable the protection of our soils, especially where they are fragile in the face of heavy rain. Tumepoteza sasa watu wamefika 26 and we are still counting.
The areas of Elgeyo Marakwet and Trans Nzoia County, that is Chesongoch and Namanjalala. And we want to send our sincere condolences to the people of this region. Tomorrow we'll be there for the support. But as a ministry, and also through KMD, that is Kenya Meteorological Department, we are sending routine alerts. And we'll be able to escalate this to ensure that there is public awareness, especially in the flood-prone areas. Equally, there is increased rainfall in the Lake Victoria region, the Rift Valley region, especially the West, the Central, and the Southern region. And so we want to call upon Kenyans to be extra cautious in these regions so that we can be able to move to areas that are safe. Let us avoid the riparian areas. And from tomorrow, we'll be working with the community, engaging them, and creating public awareness when it comes to the matters of climate.
Naam, na tukitoka huko kwingineko.